Ukraine ina wasiwasi wa kupunguziwa misaada ya Magharibi. Rais wa Ukraine amekiri kuwa jeshi la nchi hiyo ni dhaifu mkabala wa Russia na kusema Ulaya peke yake haiwezi kuisaidia Ukraine dhidi ya Russia bila uungaji mkono wa Marekani. Akihojiwa na televisheni ya Ujerumani, Rais Volodymyr ZELENSKY wa Ukraine ameeleza bayana kuwa iwapo Marekani itapunguza misaada yake kwa Ukraine, kuna uwezekano Ulaya ikashindwa kuisaidia Kiev, iwe ni kifedha au kijeshi. Rais wa Ukraine ameeleza kuwa tangu kuanza mwaka huu 2024, Russia imevurumisha kuelekea upande wa Ukraine zaidi ya makombora 330 na karibu ndege zisizo na rubani drone 600. Amesisitiza kuwa kudhibiti na kulinda anga ya Ukraine ni muhimu sana, lakini hili halitawezekana bila msaada wa washirika wetu, hasa misaada ya silaha kutoka Marekani. Awali, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba alidokeza kwamba raia wengi nchini Ukraine wana wasiwasi kuwa msaada wa kifedha wa Washington kwa Kiev utakatizwa iwapo Trump atashinda tena uchaguzi wa rais wa Marekani. Kiev inajiandaa kwa matokeo ya uchaguzi wa Marekani ili iwapo mgombea wa chama cha Republican atashinda iendelee kunufaika na misaada ya Marekani na NATO. Viongozi wa Ukraine wanafahamu vyema kwamba katika hali ngumu ya vita wanalazimika kutoa jibu chanya kwa kila ombi la Magharibi ili waweze kupatiwa misaada na nchi hizo, hata kama matakwa hayo yatakuwa kinyume na maslahi ya wananchi na mustakabali wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Ujerumani imeipatia Ukraine kombora la Iris-T SLS kwa ajili ya mfumo wake wa ulinzi wa anga, meli 24 za kivita pamoja na magari manne ya ardhini aina ya Bandvagn 206 katika wiki iliyopita. Inasema orodha iliyosasishwa misaada ya kijeshi ambayo serikali ya Ujerumani imetoa, zinazotolewa kwa Kiev au mipango ya kutoa katika siku zijazo. Mbali na hilo, Ujerumani iliipatia Ukraine makombora 1040 ya 155 mm, magari matatu ya kivita ya Wisent 1, gari moja la kuweka daraja la Baiba lenye vipuli, jembe 14 la kutegua mabomu, mtambo mmoja kuzuia migodi, mfumo mmoja wa uchunguzi wa satellite, magari manne ya walinzi wa mpakani 450 pamoja na silaha nyinginezo. Kumbuka, kwa Ujerumani tu jumla misaada yake kwa Ukraine ikijumuisha misaada ya kibinadamu, kifedha na kijeshi imezidi euro bilioni 27 tangu Februari 2022. Serikali ya Ujerumani itaongeza msaada kutoka euro bilioni 4 hadi euro bilioni 8 mwaka 2024. Hapo awali, Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani alisema kwamba nchi nyingine za EU zinapaswa kutoa msaada zaidi kwa Ukraine, kwani Ujerumani haiwezi kubeba mzigo huo mzito peke yake. Kwa maoni yake, sasa ni wakati wa maamuzi katika mzozo wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Mahakama ya Kimataifa ya Umoja wa Mataifa imekataa malalamiko mengi ya Ukraine dhidi ya Urusi ambayo yanahusiana na mkataba wa kimataifa wa kutaka kuondoa ubaguzi wa rangi. Rais wa mahakama Joan anasema alipokuwa akisoma hukumu hiyo. Uamuzi huo ulihitimisha kesi ambayo Ukraine iliwasilisha dhidi ya Urusi kuhusu matumizi ya mkataba wa kimataifa wa kukandamiza ufadhili wa ugaidi na mkataba wa kimataifa wa kutokomeza aina zote za ubaguzi wa rangi. Kulingana na Joan, mahakama iligundua kuwa Moscow ilikiuka mkataba dhidi ya ubaguzi wa rangi kwa jinsi ilivyotekeleza elimu ya shule katika lugha ya Kiukraine huko Crimea baada ya 2014. Mahakama inakataa mawasiliano mengine yote yaliyotolewa na Ukraine kuhusiana na mkataba wa kimataifa, alisema Joan. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, taarifa za wapelelezi zinasema ndege za kijasusi kutoka Uingereza, Italia na Marekani zilikuwa zikiruka angani karibu na Crimea angalau saa 2 kabla ya shambulio la anga kwenye peninsula, kama data inayopatikana kutoka kwenye tovuti ya flightradar24.com inavyoonyesha. Mapema Jumatano, gavana wa Sevastopol Mikhail Razvozhayev alisema kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ilikuwa imetahadharishwa katika jiji hilo. Angalau lengo moja la hewa liliharibiwa. Mabaki haya yalianguka kwenye shamba lililokuwa wazi karibu na Lubimovka. Kumbuka, Januari 21, ndege ya jeshi la wanamaji la Marekani pia ilikuwa ikisafiri umbali wa kilomita 250 kutoka pwani ya magharibi ya Crimea katika anga ya juu ya pwani ya Bahari Nyeusi ya Romania karibu na mpaka na Ukraine, wakati wizara ya ulinzi ya Urusi iliporipoti kutekwa kwa makombora ya anga ya Ukraine. Bahari Nyeusi karibu na pwani ya magharibi ya peninsula. Njia ndege ya Marekani pia ilianza Sikli karibu na kambi ya jeshi la wanamaji la Marekani Sigonella. Mahakama ya Kimataifa ya Haki ya Umoja wa Mataifa imepata malalamiko mengi ya Ukraine Dhidi ya Urusi katika kesi inayohusu uwezekano wa ukiukwaji wa mkataba unaopigania ufadhili wa ugaidi kuwa haina msingi. Rais wa mahakama Joan alisema Urusi ilishindwa kufanya uchunguzi kuhusu watu wanaodaiwa kufadhili ugaidi nchini Ukraine. Mahakama ilikataa shutuma za Ukraine kwamba Urusi ilikiuka vifungu vinne vya mkataba huo ambavyo viliorodheshwa katika kesi ya Ukraine. Vile vile, msaada wa kibinadamu ambao umetolewa kwa Ukraine kwa wale wanaohitaji bado unapatikana huko hata mtandaoni. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema hivi majuzi huduma ya usalama ya Ukraine ilifichua matokeo mapya kuhusu Wizara ya Ulinzi ya Ukraine kufuja fedha wakati wa kununua silaha. Wakati huu kiasi hicho ni dola milioni 40. Kulingana na vyombo vya habari vya Kiukraine na mitandao ya kijamii, baadhi ya mashirika siyo ya faida yanaiba misaada ya kibinadamu kutoka nje ya nchi na wizara. Mwanadiplomasia huyo alibainisha, wanasambaza bidhaa zote kwenye maduka ili kuziuza kwa pesa. Zaidi ya hayo, hata baadhi ya majukwaa makubwa ya ununuzi mtandaoni ya Kiukraine yameanza kuuza misaada ya kibinadamu. Kulingana na Zakharova, hakuna mtu anayejali kuhusu ukweli kwamba misaada yote imeandikwa. Pamoja na kukosekana kwa udhibiti unaofaa, mashirika yasiyo ya faida nchini Ukraine yamekuwa biashara ya rushwa, aliongeza. Kwingineko, kamanda mkuu wa Ukraine Jenerali Valery Zaluzhny atasalia katika wadhifa wake kwa sasa, lakini Rais Volodymyr Zelensky tayari ameamua kumfukuza kazi, gazeti la Washington Post limeripoti. Gazeti hilo limeripoti likiwa nukuu maafisa wakuu wa Kiev wanaofahamu mazungumzo kati ya jenerali mkuu na rais kwamba katika mkutano wa Januari 29, Zelensky alimfahamisha Zaluzhny kuhusu nia yake ya kumtaka ajiuzulu. Kamanda huyo anasalia katika wadhifa wake kwa sasa. Hata hivyo, amri rasmi ya rais inatarajiwa kuthibitisha kuondolewa kwake. Kulingana na mtu anayefahamu mazungumzo hayo, Zelensky alimwambia Zaluzhny kwamba wa Ukraine wamechoshwa na vita na kwamba usaidizi wa kimataifa wa Kiev pia wamepunguza usaidizi wa kijeshi, na kwa hiyo kamanda mpya ni uwezekano wa kufufua hali hiyo. Washiriki wengine wakuu wa timu ya Zaluzhny pia wanatarajiwa kuondolewa. Wakati wa mkutano wao wa Jumatatu, kamanda na rais walizozana kuhusu ni wanajeshi wangapi Ukraine inahitaji kuhamasishwa mwaka huu. Gazeti hilo lilidai Zaluzhny iliripotiwa kuwa alipendekeza kuhamasisha askari 500,000, lakini Zelensky aliona takwimu hii kuwa isiyowezekana kutokana na uhaba wa sare, bunduki na vifaa vya mafunzo na changamoto zinazowezekana zinazohusiana na kuajiri. Zaidi ya hayo, Kiev inakosa fedha za kulipa watu wengi wapya. Iliripotiwa pia kwamba Zaluzhny alipewa wadhifa mwingine, lakini jenerali alikataa mpango wowote wa kustaafu kutoka kwa jeshi. Msemaji wa Zelensky Sergei Nikiforov hakujibu mara moja maombi kutoka kwa The Washington Post kutoa maoni yoyote yaliyosasishwa. Siku ya Jumatatu, Borislav Bereza, mjumbe wa zamani wa bunge la Verkhovna, alisema kuwa Zaluzhny amefukuzwa kazi kama kamanda wa kijeshi wa Ukraine. Nikiforov alisema siku hiyo hiyo kwamba Zelensky hakuwa amemfukuza Zaluzhny. Vyombo vya habari vya Kiukraine na mitandao ya kijamii imejaa uvumi kuhusu mustakabali wa jenerali huyo. Wakati hayo ya mkuu wa majeshi Jenerali Zaluzhny pamoja na Volodymyr Zelensky yakiendelea, kwingineko, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amekashifu matamshi ya hivi punde ya kukanusha yaliyotolewa na mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya katika mambo ya nje na sera ya usalama Joseph Borrell kuhusu mapendekezo ya kufikia maridhiano na Urusi ambayo aliyadhihaki kuwa si sawa. Anasema hii ni taarifa nyingine ya kutisha, lakini hiyo ni Borrell, Zakharova aliiambia Sputnik Radio. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi alizikosoa nchi za Magharibi kwa mazoea yake ya kihistoria kwa karne nyingi ya kutaka kuzigombanisha nchi mbalimbali na kuzizuia zisipatane au kuingilia mipango ya kuruhusu mataifa mbalimbali kuishi kama kawaida katika hali ya utulivu, kuishi pamoja kwa amani. Kulingana na Zakharova, matamshi sawa na hayo yanazua jibu hasi pia ndani ya Umoja wa Ulaya wenyewe. Mwitikio wao ni sawa pia, wanasema huyo ni Borrell tu kuwa Borrell, ingawa kwa maana tofauti na sauti ya hisia. Kama wao wenyewe wanatambua kwamba kauli zinatoka kinywa cha mtu huyo haziko mbali sana na mambo, lakini ni ya ajabu kabisa na nje ya ukuta, alihitimisha. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.